Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شبيه له ولا نظير له ولا وزير له ولا ند له. خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا ونور صدورنا محمدا عبده ورسوله، نبي سلم الحجر عليه ونبع الماء من بين أصبعيه. يا خير من دفنت في الكاء أعظمه، فطاب من طيبهن الكاع والأكم. نفس الفدا لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. اللهم فصل وسلم وبارك وعظم على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي المذنبة الخاطئة بتقوى الله جل وعلا. قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلمون، baada ya kumshukuru na kumhimidi Allahu Jalla waala, pamoja na kumsifu na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, tuziusie nafsi zetu kwa pamoja katika suala la kumwogopa Allah na kutaraji thawabu na janna, pamoja na kuhofu ikab. Walastu ara saadata jam'a malin walakinna at-taqiya huwa as-sa'idu. Na sijaona utulivu na starehe hapa duniani kuwa inapatikana katika kukusanya mali, lakini mtulivu na aliyestarehe ni yule aliyekuwa taqi, aliyekuwa mcha Mungu. Ayuha almu'minun, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anatusimulia mtumishi wake, na jina la utumishi alipewa na mama yake, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akubali jina hilo kwa sahaba huyu. Watu wote wanaosoma tarehe na sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitajwa khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anakusudiwa Anas ibn Malik. Sahaba alichukuliwa na mama yake wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia katika mji wa Madina. Anas ibn Malik ana umri wa miaka 10. Akamwambia, ya Rasulullah, hadha Unais, kitoto changu hichi kinaitwa Kianas, namleta kwako, liyakhdumak, akuhudumikie wewe. Fad'u lahu, muombe dua ya Rasulullah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua Anas ibn Malik, akasema, Allahumma barik lahu fi malihi wa auladihi, ewe Mola mtilie baraka, mfanyie ziada huyu kwenye mali yake na watoto wake. Anas ibn Malik kamhudumikia Mtume muda wa miaka 10, lakini aliishi umri wa miaka 100. Usieleze watoto aliowapata, usieleze mali alizozipata. Kuna hadithi anatusimulia bwana huyu, tena hadithi yenyewe anasema ni ya tashwik. Anas ibn Malik anasema, la uhadithannakum hadithan, nitakusimulieni hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yuhaddithukum ahadun ghairi, hakuna mwingine atakayekuhadithieni hadithi hiyo isiyokuwa mie. Kwa kuwa yeye ndiye alikuwa akimtumikia Mtume, Mtume akihitaji viatu vyake, Mtume akihitaji mswaki wake, Mtume akihitaji kadha wa kadha, Anas ibn Malik alikuwa akimtumikia Mtume. Ameanza maneno haya Anas ibn Malik kutupa tashwik, kututia hamu. Maneno gani hayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kakwambia hatutoyapata kwa wengine wowote isipokuwa kwako ya Anas? Anas ibn Malik anasema, inna min ashrati saa, hakika miongoni mwa dalili za kiyama, an yaqilla alilmu, elimu itapungua, itakuwa ndogo. Riwaya nyingine, an yurfa alilmu, elimu itaondoshwa, itanyanyuliwa. Wayashfu zina, riwaya nyingine, wayudhhira zina, itaenea. Wayantashir, na itakuwa wazi zina. Wayushrabu alkhamru, na watu watakithirisha kunywa ulevi. Wayaqillu rijal, na wanaume watakuwa wachache. Wayakthura nisaa, wanawake watakuwa wengi. Mpaka anasema maneno haya akasimulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Katika wanawake 50 atakuwepo mwanamume mmoja mwenye kuwasimamia. Ukiangalia maneno haya ambayo Anas ibn Malik kayasikia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukayatafakari, Bwana Mtume kaeleza kama ni dalili za kiyama katika ashrati, faqad jaa ashratuha, tayari zimeshakuja alama za kiyama. Miongoni mwa alama hizo an yakilla alilm, kila moja ni maudhui. Elimu itakuwa ndogo kila siku zikienda. Hii hadithi ina mambo mengi sana, lakini kwa ikhtisar an yakilla alilm, wako wenye kusema elimu sasa imekuwa pana, kwa sababu wanakumbuka zamani khatibu alikuwa akija msikitini na kitabu chake, mtaa mzima hana mwenye kitabu hicho, anacho yetu. Na hata wanafunzi wakitaka kukibeba kitabu cha shekhe wanagombaniana, shekhe akifa nani atakirithi kitabu kile? Wakiona kwamba waliokuwa wakijua ni watu maalum, hakuna wengine wanaojua. Lakini sasa elimu imekuwa pana, kuna njia nyingi za kupata elimu na wana vijana wengi wanazungumza elimu kwa kipimo chao. Lakini hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinasema kila zama zikenda elimu inapungua, na elimu inayokusudiwa hapa ni elimu ya sharia, alkitabu was sunna, maneno ya Allah jalla waala na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, elimu za sharia. Kunapungua uwezo wa watu kwenye kufahamu mambo haya, bali ihtimamu ya watu kwenye kushughulika na elimu hizi. Lakini hadithi imesema an yakilla, sio kwamba itaondoshwa yote, haipo, kutapungua. Walillahi alhamdu, kuna madaris, kuna majami, ziko hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyingine zilizosema kwamba kathura alqurra wa qalla alfukaha, wasomi watakuwa wengi, lakini mafakihi, wanawavyuoni waliobebea katika masala ya sharia, katika kujua halali na haram, wenye kuifanyia kazi elimu yao watakuwa wachache sana hao. Kwa hiyo akhiru zaman yaqillu alilm. Hii hadithi haituambii kwamba tusisome. Hii hadithi inatuambia kama alivyoifasiri Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari, anasema kwa yule yoyote ambaye Allah Jalla wa Ala akampa uwezo, anakabilia ya kuisoma elimu, haimpasi mtu huyo kupoteza fursa hiyo ya kusoma. Allah kakupa akili, kakupa ujana, kakupa mazingira ya kusoma, kakupa walimu wapo, kuna vitabu vilivyokuwa sahihi, na mtu asisome, basi anaingia katika halaki na makosa. Kwa hiyo jambo lilokuwa adhim, na hadithi hii tukiitizama imekava makasidu sharia. Kubaki kwa hii dini yetu ni kubaki kwa elimu. Fa inna baqaa alislami bililmi. Sasa tunapoidogosha elimu ya dini, tukawa hatuipi kipaumbele elimu ya dini, manake tunaudhoofisha Uislamu. Na mengi ambayo Waislamu kwa pamoja mnayajua, tunayopigwa vita kutoka nje, tunayopigana wenyewe ndani kwa ndani katika masala ya kusoma na manhajia ya kukithirisha wanavyuoni katika miji yetu. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema katika dalili za kiyama elimu itapungua. Wayudhhira zina, sio kwamba watu watazini tu, itadhihirishwa na watu watadhihirisha, bali itafika wakati huyo mwenye kuikataza hiyo zina anapita nyumbani kwake vichorochoroni, anaona watu wamekaa, anaambia hamtafuti nyumba zozote mkaingia mkafanya stara mkafanya na mambo yenu, kwamba lile mnalolifanya sawa, lakini mlichokosea kukaa kwenye baraza yangu, nendeni mkazini sehemu nyingine. Nakumbuka tuliwahi kuzungumza katika khutba ya hapa hapa Kupeana tanbihi na kuhimizana katika mambo ambayo yanaenea na kueneza zinaa ni hizi hali za tabarruj ambazo zipo. Tumewaachia mabanati zetu watembee wanapotaka, wawasiliane na wanaotaka, waende mahala wanapotaka bila ya kuambatanisha na maharim. Sasa watu wanakuja kuzoea katika nyumba zetu binafsi wenyewe. Tunaanza sasa kutoa vibali vya kukodisha watu ambao hata hatuna historia nao, hata hatuwajui mustakbali wao. Ndani ya nyumba yako kunafanywa zinaa. Na mu'min, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yazni zani wa huwa yazni wa huwa mu'min. Muumini katika dhambi kubwa ambalo analiogopa ni zinaa. Wenye takwimu sijui wamefanya vipi hiyo bahthi, lakini wanasema wanaokithirisha kwa kuzini ni watu ambao wapo katika ndoa. Siye katika dini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema moja katika njia ya kuepuka zinaa ni mtu kufanya ziwaji. Ya maashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Nyumba zetu wenyewe binafsi tulizojenga kwa mikono yetu, sasa tumekuwa tunazitumia kwa kuwakodisha watu, na ndani kunafanywa zinaa ndani ya nyumba zetu. Yale ambayo tulikuwa tukiambizana zamani, kulli almu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Allah anasema waambie waumini wafunge macho yao na wahifadhi tupu zao. Ghaddu albasar katika masoko yetu, katika baraza zetu limekuwa ni jambo ambalo haliwezekani. Na akionekana mtu anafanya hivyo, ulimwengu wetu wa sasa ni mtu ajabu, bali watu wanaambizana tizama kule, kwamba wanafurahia yale ambayo yapo. Sababu sio zinaa, lakini kuenea na inadhihiri na watu wataona jambo la kawaida tu hili. Lakini atabarruj, wake zetu, watoto wetu tumewapa huria iliyokuwa kubwa sana. Na Allah Jalla waala anasema katika Surah Ahzab aya 33, wakarna fi buyutikunna, wafungeni katika nyumba zao, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, bali wamezidi watu wa sasa katika kutoka kwao. Watu walikuwa wakijifunika magubi kwa mabugi, lakini walikuwa wakitoka. Hivi sasa tunazungumza hasa kwa Zanzibar, mabanati zetu mitandio tu wamekuwa hawayataki, na haya tunayaona katika majumba yetu. Kwa hiyo hii itafikia hali hii stara ya buibui tunayoita buibui, ambalo ni jeusi pana, halionyeshi maungo yake, pia nalo litakuwa kwa lugha ya sasa si fashion ya watu kulitumia. Na haya tunayaona. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema haya kwamba yatakuja kutokea katika akhiru zaman. Sasa nani mwenye kuyakataza? Nani mwenye kuyachukia? Nani mwenye kuyagombeza? Kila mmoja wanasema mashekhe hamsemi katika khutba, manake mashekhe ndo waliopewa muhuri na waliopigwa khatmu katika migongo yao kwamba nyie kazi yenu hii, si wengine, si kazi yetu. Kumbe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia balighu anni walau aya. Kumkataza ndugu yako nyumbani kunahitajika shekhe aje amwambie kwamba usitoke hivyo. Kumkataza ahli yako anatoka ananukia. Na mal asafi shadid, ulimwengu wa sasa kuna watu wao kila wakiona kwamba fulani yupo katika stara, ameolewa, hapo ndo anasema hakuna mtu rahisi wa kufanya zinaa kama mtu ambaye kaolewa. Tuangalieni hukumu za Kiislamu zilivyokuja. Allahu Jalla waala hajahalalisha damu ya mtu isipokuwa watu wa aina tatu. Miongoni katika watu hao athayibu zani, mtu ambaye ameoa ameolewa akazini, hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa kwa sababu ya uzito wa dhambi hilo.
Lakini kwetu imekuwa jambo la kawaida. Tunasoma hizi sharia za Allah Jalla wa Ala na maamrisho yake kama vile magazeti ya Nipashe, afu natupa baadaye unaweka njiani. Hakuna ibra, hakuna mazingatio. Anas ibn Malik anasema inna min ashrati saa an yakilla alilmu, katika dalili za kiyama elimu kupungua na kuwa ndogo na kuondoka. Wayudhihiru zina, na zinaa itadhihirishwa, itakuwa fahisha, watu wote wanafanya na kila mmoja anaona ni jambo la kawaida katika maisha yake. Ibadallah, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin fa ya najatat taibin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'du. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azimi sultanik subhanaka la nuhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsik falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'i al-a'la ila yawmiddin wa ba'd. Inna min ashrati as-sa'a an yaqilla al-ilm wa yudhhiru az-zina wa yushraba al-khamru. Na katika dalili nyingine, kunywa ulevi au kikithiri watu kunywa ulevi. Katika sharia tunaambiwa mtu yoyote atakayeamini kuwa ulevi ni halali, huyo kakufuru, fakad kafara. Turejee tena, mtu yoyote atakayeamini kama kunywa ulevi ni jambo la halali, huyo amekufuru. Anayekunywa ulevi akajua kama ni haramu akanywa, apigwe mijeladi 80 kwa kunywa ulevi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine inafanana na hii kwamba watu katika akhiru zaman watakithirisha sana kunywa ulevi, alafu wayasamunaha bighairi ismiha, watauita ulevi majina yaliokuwa si yake ili tu wauhalalishe. Maudhui hii inahitaji kuzungumzwa sana. Kuna shekhe mmoja aliulizwa swali, darsa zako unasomesha wapi? Akasema nasomesha misikiti mitatu. Msikiti mmoja mathalan, mfano uko Mkunazini Jibril, msikiti wa pili mathalan uko Kiswandui, msikiti wa tatu, ili aufahamishe, unaingia barabara namba 2, kuna baa, ukitoka baa unafika msikitini. Sasa hivi imekuwa ili watu wapate kufahamu maeneo, hata msikiti ukitaka kujua, kwanza ufahamishwe baa lilipo, ndio utajua msikiti ulipokuwepo. Na imekuwa jambo la kawaida nalo kwa majina ambayo watu wanaita hivyo vilevi. Lakini tizama Uislamu ulivyokuja. Kabla ya kuteremka aya za kuharamisha ulevi, Waarabu walikuwa wakilewa. Ikaja kwa tadarruj mpaka wanasema ilivyokuja aya ya Allah Jalla wa Ala, ya ayyuhalladhina amanu. Ukishakuitwa hivi tena mambo mengine yote unayacha mbali. Allah anakupa sifa ya iman, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wanasema walimwaga mitungi yao katika mji wa Madina mpaka njia zile ikawa kama kuna mvua imenyesha. Lakini kwa nini walifanya hivyo? Badala ya kusikia Allah Jalla wa Ala akawakataza kunywa ulevi. Sasa hivi vijana wadogo wadogo hata sinu ya bulughu hawajafika wanatumia mambo hayo. Wengine katika wanafunzi wetu wanachukua chupa hizi za drop wanakwenda kununua, wanautia mule. Na Allahu alam, Allah tuepushe na shari hii na wala asituonjeshe uchungu huu, maana si mtamu.
Si mtamu ulevi. Pengine nasema ustadhi unasema wewe si mtamu kwa sababu wewe hujanywa eti. Lakini ukinywa ukalewa, pamoja na mengine, kila chenye kuondosha akili ambacho kinamlewesha mtu kinaitwa ulevi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utakuja kudhihiri kwa haya kukithiri mabaa katika miji yetu. Tunaambizana tena, nani atasimama kuyakataza haya? Nani tumuulize juu ya hili? Nani amkataze juu ya hili? Watafute mashekhe na wao watoke waende kwenye mabaa wakayafunge, au watoke waambie watu msilewe. Ramadhani iliyopita mimi nazungumza hili ayanan ayanan, manake kwa macho yangu nimeona mchana ndani ya mji wetu huu watu wanalewa ayanan, si jambo la kuhadithiwa. Na aktharia tunaambiwa Waislamu, bali wengine wanasema kuna machimbo yanayojulikana hasa hayo watu kwenda kujihifadhi. Wanaambia usifikiri watu hawafanyi starehe Zanzibar, watu wanajificha, wanafanya, wanasema fa idha bulitum fastatiru, Allah akikupeni mtihani wa kufanya maasi fanyeni sitara. Sasa kumekuwa hakuna sitara, watu wamekuwa ayanan wanafanya mambo hayo ya ulevi. Nani wa kuyakataza? Nani wa kuyapinga? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema wayaqillu rijal, na wanaume watakuwa wachache sana, wayakthura nisaa, na wanawake watakuwa wengi, mpaka anasema katika wanawake 50 kutakuwa kuna alqayyim wahid, msimamizi mmoja tu, ana gurupu kubwa anatakiwa aliongoze. Bali bil maklub, kinyume chake ataongozwa yeye na wale. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo Anas ibn Malik ametuhusia nayo katika akhiru zamani, mambo haya yatatokea, na tufahamu kwamba akhiru zamani imeshafika na hakuna mwenye kujua kiyama lini kitasimama isipokuwa Allahu Jalla waala. Tunaambiwa mtu akifa faqad qamat qiyamatuh, usisubiri kile kiyama cha ujumla ambalo labda ardhi itageuzwa au watu watafanywa kadha, lakini mtu akifa ndo kiyama chako tayari kimeshasimama. Ibadallah, ala inna yawmal jum'ati sayyidul ayyam fasallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi laylan wa nahara sirran wa ijhara dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar ash-shafi' al mushaffa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعد كماله، وارض عن بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن الستة الباقين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تب علينا والحاضرين توبة نصوحا، اللهم تب علينا والحاضرين توبة نصوحا، طهرنا بها قلبا وجسما وروحا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك وبارك لنا في زنجبار، وارزقنا الخير والأمن والأمان والاستقرار، وكثر فيه العلماء والطلبة الأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط.
اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها.
خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.